Kasi Media. Wow.
Tajiri wa soseji za Kirusi Pavel Antov amepatikana amekufa katika hotel moja ya India siku mbili baada ya rafiki yake kufa wakati wa safari hiyo hiyo. Walikuwa wakitembelea jimbo la mashariki la Odisha na milionea huyo ambaye pia alikuwa mwanasiasa wa eneo hilo alikuwa ametoka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa katika hotel hiyo. Antov alikuwa mtu maarufu katika jiji la Vladimir mashariki mwa Moscow. Majira ya joto iliyopita alikanusha kukosoa vita vya Urusi nchini Ukraine baada ya ujumbe kuonekana kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Kifo cha milionea huyo ni cha hivi punde zaidi katika mfululizo wa vifo ambavyo havijaelezewa vilivyohusisha matajiri wa Urusi tangu kuanzia kwa uvamizi wa Urusi, ambao wengi wao wameshutumu vita hiyo waziwazi. Ripoti katika vyombo vya habari vya Urusi vilisema Bwana Antov mwenye umri wa miaka 65 alianguka kutoka dirishani kwenye hotel hiyo katika jiji la Rayagada siku ya Jumapili. Mwanachama mwingine wa kundi lake la watu wanne wa Urusi, Vladimir Budanov, alikufa katika hoteli hiyo siku ya Ijumaa. Polisi Odisha alisema Bwana Budanov alipatikana na kiharusi huku rafiki yake akiwa amepata mshtuko wa moyo baada ya kifo chake na yeye pia akafa. Balozi wa Urusi huko Kolkata, Alexei Idamkini, aliambia shirika la habari la TASS kwamba polisi hawakuona kipengele cha uhalifu katika matukio haya ya kutisha. Mwongoza watalii Jitendra Singh aliwaambia wanahabari kwamba Bwana Budanov huenda alikunywa pombe nyingi kwa vile alikuwa na chupa za pombe. Pavel Antov alianzisha kiwanda cha kusindika nyama cha Vladimir Standard na mnamo mwaka 2019 Forbes ilikadiria utajiri wake kuwa ni pauni dola za Kimarekani milioni 140 juu ya orodha tajiri ya wabunge na wafanyakazi wa umma nchini Urusi. Mwishoni mwa Juni mwaka jana alionekana kuguswa na shambulio la kombora la Urusi kwenye kizuizi cha makazi katika wilaya ya Kiev ambalo lilisababisha kifo cha mtu mmoja na binti yake wa miaka 7 na mama yake kujeruhiwa. Ujumbe wa WhatsApp kwenye akaunti ya Antov ulielezea jinsi familia hiyo ilivyotolewa kwenye vifusi. Ni vigumu sana kuyaita haya yote isipokuwa ugaidi, alisema. Ujumbe huo ulifutwa na kisha Antov akachapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa mfuasi wa rais mzalendo wa nchi yake na aliunga mkono vita. Ujumbe wa WhatsApp ulitoka kwa mtu ambaye maoni yake kuhusu operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine hakukubaliana nayo vikali, alisisitiza. Ilikuwa imetumwa kwa bahati mbaya kwa mjumbe wake na ilikuwa imetolewa kwa kuudhi, alisema. Matajiri kadhaa wa ngazi za juu wa Urusi wamekufa katika mazingira ya kutatanisha tangu vita kuanza. Mnamo Septemba, mkuu wa kampuni kubwa ya mafuta ya Urusi Lukoil, Ravil Maganov, inaonekana alianguka kutoka kwa dirisha la hospitali huko Moscow.